Mungu atusaidie sana. Nionyeshe nuru yako kati giza. Tuko na uwezo wa kutosha wa kuvumilia kuuziwa. Mkristo akoke mtu akaroho kadogo, eti roho yangu mimi inakuwa fupi. Mtu huko Mkristo. Haujaitwa na Mungu ama hujaokoka. Sisi tuko na roho kubwa ya kukubali kuuziwa. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki,
Haleluya Bwana.
maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakaposhutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno. Sijui kama unasoma Biblia zetu.
Amina.
Tusome pamoja mstari wa 11. Mara mingi jambo hili, siku ambayo tutarudishwa nyumbani ndio mtaelewa kwamba mambo yako serious.
Ndiyo.
Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Kunena maneno udogo udogo, kila neno baya, kila yaani mfurahi watakapokuwa na wanenea kila aina ya neno baya. Swali yangu ni kwamba ndugu, hapa tumefika, kuna ndugu anajisikia kwamba amefika hapo kwenye watu wakimnenea kila kitu, wataamua kuonenea yeye, yeye anasikia tu wako tu sana.
Eh. Ndiyo.
Hapana eti watakapowanenea ule maneno budogo budogo bubaya.
Amen.
Kila neno baya, kila yaani ile kila mtu anajisikia tu huyu ule anakuwa huyu mwingine tena anachuja ingine ule, kila mtu akijisikia tu, mtu anatoka kwenye anatoka anajisikia ule bure, ule maskini, mwingine anakuja ale mchawi ule mwingine anasema kwanza hata huyu sijui yako na mkoshi, kila neno mbaya. Eti heri mumebarikiwa. Unapoanza kuona mahali haujakosea Mungu, haujakosea mwanadamu, lakini watu wanakunenea mambo mabaya, eti sasa ndio umeanza kufika kwa kubarikiwa. Ndio sasa huko mbarikiwa sasa hivi. Hiyo ndio huduma Mungu anataka bibi harusi tuwe nayo. Wakati mwingi ndugu, watu nadhani Ukristo ni kitu rahisi sana. Ni mzigo, ni vita. Na mwanzilishi wetu ndo alidesign ikae hivyo. Unasikia Fred? Hapana amen kama ya kutoka kwa usingizi. Unapaswa kusema amen, uelewe unasema amen ya nini. Mungu atusaidie sana. Anasema heri tuuziwe na kusemewa kila neno mbaya. Hapana kuta ndugu umekasirika unataka kama utakulana meno. Bali ni dharau Fred. Sisi tutadharauliwa ndugu. Sisi ndio wa kudharauliwa. Injili yetu yenyewe kwanza, Biblia inatuambia kwamba ni upumbavu mbele za watu wengine. Lakini pia wanavyofanya na sisi tunaona ni upumbavu na sisi. Kwa hiyo kila upande unadharau mwingine. Anasema 12. Inasema nini? Wanapotusemea kila neno baya la uongo, tufanye nini? Hapana baya la kweli. Wengine wanakasirika na naambiwa la kweli. Mtu anaambiwa kweli na anakasirika. Sasa wacha hii. Hapa tunaambiwa kweli ile ya wamekudanganishia. Ufurahi. Hapana kweli ya kweli unaambiwa kwamba wewe upeanaki, tukisema upeanaki unakasirika. Na iko kweli. Mtu akiambiwa neno baya la uongo kila tena, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa. Kuna mtu anataka kwenda mbinguni? Unadhani anataka kwenda mbinguni hapa? Eti wakianza kukusemea mambo mabaya ya uongo ya kila aina na hujayafanya, ndio maana inaitwa ya uongo, ufurahi na uchaguzi vile mnapigaga vile dada. Eti ndo hivyo maana yake unasema kwamba mimi mbinguni niko na zawadi kubwa na ninaenda nitanyakuliwa na niko na zawadi yangu kule mbinguni.
Lakini ile efe unapoanza kusikia vule unakasirika, unaanza kuamua vitu, hiyo ni ishara kwamba hauendi mbinguni. So mwenye mbingu ndo anasema kwamba nyinyi wenye mnafanyiwa ndio mwanze kufurahi, inaonyesha kwamba mko watoto wa mbinguni. Ka wewe ni binti wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Aha, anaendelea kutuambia kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Tunaamini manabii wako mbinguni? Na Yesu anatuambia njia manabii walipitia ni hii hii. Mkitaka kwenda na nyinyi njia hiyo hiyo. Bwana ni dharau sana mwi kanisa. Mpaka na mtoto ndugu mwi kanisa, mpaka hata na mtoto wote kila mtu dharau. Sha? Huku mtu wa mbinguni ama huku namna gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. 13. Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Wewe dada, wewe unapikaga na chumvi. Chumvi kama imeharibika unaweza kuweka kiungo gani cha kusaidia chumvi tena ikae vizuri? Hakiko ulimwenguni. Chumvi ndio kiungo special mu viungo vyote vya mboga. Sasa kama chumvi haiko vizuri, hakuna kiungo kinaweza kusaidia chumvi iwe vizuri. Biblia inasema kwamba haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ndugu na dada, kama unaishi maisha ambayo haiko chumvi kwa mtu, haufai kabisa, utupwe nje na uanze kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hiyo ni huduma. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze. Eti nione nuru yako kati giza. Huku giza inapoongezeka, huku ndipo natakiwa na wewe nuru iongezeke. Munaelewa vizuri? Siku ambapo kuna giza nzuri sana, ndo yenye mwezi unakuwa na nuru kubwa sana. Ama sivyo ndugu zangu? Ukishakuwa mawingu mawingu ndo mwezi na kwa, lakini kama kuna giza ile ya mingi sana na mwezi imeshatokeza, ndo inatoaga mwangaza mpaka unakaribia kuona sindano chini. Kadri giza liko kubwa, kadri nuru ya bibi harusi inaendelea kuonesha. Sasa ni huduma. Ile nuru kwa mwezi ni huduma, inalazimishwa ifanye vile. Mungu atuonee huruma. 37 ya hiyo hiyo tu andiko. 37, 5 37 ya Mathayo. Bali maneno yenu yawe, watoto ya Mungu inasema maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio. Kwa sababu gani? Fere, uliona sasa ulikuwa pale saa 7? Ndiyo. Maana yake ni ndiyo. Ulikuwa pale? Hapana fere. Maana yake ni hapana huku kuwa. Yenye inapita pale ya shetani. Ndugu, nilisema tu ndio kwa sababu niliona ndugu wangemshika wangempiga, ndio maana nilisema ni ya shetani. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni huduma hiyo pia. Ile ndiyo ndiyo ni nuru unaangaza hivi. Unaonyesha ule mtu anakuwa mtu wa ndio. Kama kitu kiko vile vile, bora umkate shingo. Atasema tu ndio. Hiyo ni huduma ndugu. Hiyo ni huduma dada tunapewa.
Ndiyo ni ndiyo. Nikisema hivi basi tutatengwa. Bora utengwe, lakini umesema ndiyo. Utengwe ndani ya ndiyo ya neno. Kama ni hapana, ni hapana. Aha. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. 39. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Msisahau somo letu ni nini? HUDUMA ya mwezi. Kuna huduma ya jua tayari. Jua naye pia walimsukumaka, walimuita Beelzebuli, na akasema na wewe kwanza huko wekundu. Ndio vile Yesu alikuwa anafanya. Biblia inatuambia kwamba hakufungua kinywa chake kama mwana kondoo mbele ya wakatao manyoya. Akamaliza huduma yake akasema, sasa nyinyi sasa dada, nyinyi ndio nuru ya ulimwengu sasa. Najitokea yangu nyinyi ndio mnabaki febo so. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mwambie umesahau na kupiga na huku. Hiyo ni huduma. Lakini ni nani anaweza hiyo? Mwezi peke yake. Sasa hii mwezi inatoa hii nuru wapi? Tulifunuliwa na nabii kwamba jua kabla lijatua huwa linatuma mwangwi kwa mwezi. Mwezi ina absorb ile nuru yote ya jua. Alafu jua linaposhuka kabisa, mwezi inaanza kuambia watu hivi ndio vile jua lilikuwa lina. Kwa hivyo sio mwezi haukuwagi kuna waka. Ukifika kwa mwezi kuna kuwaga tu giza. Mwezi haukuwagi na nuru. Wanasayansi wamethibitisha hilo. Mwezi tu unakuwaga tu inakuwa kama kioo. Unakuwaga unatupea ile nuru ya mchana ya jua ndio inakuwa inatuangazia. Sisi pia hatuna nuru yetu. Tuna nuru ya Yesu. Ndio nasema kwamba unioneshe nuru yako. Nuru yako iangaze kwenye niko ili niangazie watu wengine. Mtu akinipiga kofi niwe tayari kutoa huduma ya kusema kwamba piga na huku. Si mnaona tuko na maombi mengi ya kuombaomba ndugu. Sisi tungekuwa watu wa kuombaomba, Mungu nisaidie, kukaa kwa magoti kusema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Aha. 40. Na mtu atakaye kushitaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joo pia. Sasa kama Yesu akiambia mtu akichukuliwa kanzu aache na joo nayo iende. So mtu alikuwa anavaa manguo ya mingi. La sivyo satabaki uchi. Kwani Yesu anataka watu wabaki uchi? Unakuta dada huko na kanguo tu kamoja tu, kale kamoja tu kakipelekwa na upepo hivi unabaki uchi.
Maneno.
Wakristo hawakuwaki hivyo. Yesu anasema hapa, sijui kama unasoma pale, kwamba wakikunyang'anya joo,
Kanzu.
wakikunyang'anya kanzu, pee na joo pia.
Tena
Yaani huyu mtu ako na nguo ngapi? Yesu alikuwa anahubiria wapi hapa? Israeli, eh? Mnajua ni jangwa kama hapa.
Jangu. Desert.
Mnasikia badada? Eti kuna joto mingi siwezi kuvaa na sengle. Israeli kulikuwa kuko jangwa. Sasa mtu akikunyang'anya kanzu yako, mupe na joo. Nguo mbili mbili hizo walikuwa wanavaa. Lakini siku hizi ndugu nashangaa mpaka na watoto na wana kila mtu ako na oyo. Kanguo tuka kui mpaka unashangaa, tuko mdunia ya aina gani? Tuko mdunia ya aina gani? Dunia ya aina gani? Tuko dunia ya aina gani?
Ni ya maoro. Mstari
Kizazi cha zinaa.
Yaani mtu ako na nguo ambayo tu yani na sikii kitu mle ndani, anasikia tu ako salama kama bandarini feri. Basi ni nuru fulani unayoakisi. Unaambia watu wewe ni nyota, mwezi ama vyovyote. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maisha yako tu ni mahubiri. Unapeleka nuru kwa watu. Hatuseme wadada, kila mmoja wetu. Maisha yetu ni nuru. Wakikunyang'anya kanzu ndugu, uko na joo. Ndugu mmoja ndo alinifurahisha, ananiambia kwamba mchungaji nakuwa na suruali mbili. Nikasema wewe uko mwanaume, Mungu akubariki sana. Sitakuwa na suruali moja hii ya juu na nyingine ya chini. Suruali mbili. Nasema unatimiza andiko ndugu. Yesu anasema ukinyang'anya kanzu upeana joo. So, yani kuna nguo mbili huyu mtu alikuwa nazo. Wengine hata tatu. Mungu asaidie sana. Tuko naye hapa na si mmoja. Nimeona ndugu wawili akivaa suruali mbili mbili. Wakikunyang'anya moja unapeana nyingine moja. Unabaki na moja. Kristo alikuwa anasema eti, nikampiga ndugu ataka kuchezea. Wakikunyang'anya unapeana fair. Ni Yesu anahubiri, sio mimi. Sifundishi watu kuwa wazembe. Yesu mwenyewe ndo anasema. Mungu asaidie sana. Akikushika na polisi saa hizi ndugu, polisi ikikushika kupeleka kule ndugu, umekuwa kifua wazi. Sababu anatoa kitu ya kwanza ni kutoa tu nani nguo ya juu. Sasa hauna kitu kingine.
Bila kifua tu wazi ya frere.
Baadaye wanakuja mtoto wa Mungu alitoa tumwangalie. Mkae huko baadaye. Tunakuja kukuona. Mungu atusaidie sana.
Mwanaume tu kuna tano atusaidie kabisa hapo.
Mungu atusaidie sana.
Lakini ni washindi sasa.
Aha. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Unasema lazima leo tunaenda na wewe face face ndugu, eti tunafika mpaka Kakuma 4.
Sio tu mpana jamii yake.
Mpaka anasema huyu mtu ni mtu. Siku nyingine sitaenda kala yeye. Sema ndugu, lazima tufike face. Sema sio face tu. Tunaenda mpaka Kakuma 4 kule karibu na Kalobeyei kule. Ndio tutaenda na wewe. Nasikia mtumishi wa Mungu gani? Yaani mtu akikwambia anakulazimisha maili moja, wanasema naenda na yeye maili mbili.
Sio hapo. Porter.
Akuombaye mpe. Naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Amen.
Nikope, nikope, kopesha.
Kabisa. Amen.
Lakini usikopeshe tu frere mguruguru. Frere guruma. Ule anaitwa kobo kobo. Usikopeshe kobo kobo. Pesa yako itakuwa imeenda yote, imeenda bure. Mungu atusaidie sana. Mmesikia kwamba imesemwa mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kumbuka hiyo ni huduma. Yesu anatuambia tutoe. Eti nyinyi ni nuru, toeni hiyo huduma. Yeye Yesu mwenyewe alijua Mafarisayo walikuwa wanamchukia, lakini walipomwalika kwao alienda kwa furaha. Ilikuwa ni huduma alikuwa anatoa. Na yeye ni zaidi yetu, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba huku mpaka wataenda kuninyima mpaka na maji. Aliona, hata hivyo alienda. Sisi ndio tunapaswa tuchukue hiyo nafasi yake. Sisi tunafikiri ndugu, nguvu za Mungu, si nguvu zake pia peke yake. Alisema kwamba kama hakumwachilia mwana wake mwenyewe, atakosaje kumwakirimia mambo yote pia pamoja naye? Haikuwa tu nguvu peke yake. Na unyenyekevu wake na taabu zake na shida zake zote ni kazi ya huduma yake na kusemwa kwake.
Ndio nguvu sasa. Kazi
Na wakati unapoambiwa hivyo na kunyenyekea na kujisahau wenyewe, nasema ndo nguvu sasa zenyewe hizo. Kama tunaweza kujishinda wenyewe, tuko na nguvu sasa.
Amen. Amen. Mungu mwenyewe.
Lakini mimi nawaambia, mpendeni adui, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ili kuwa mwana wa Mungu lazima kupenda adui, kuombea mtu anayekutesa. Niulize watoto wa Mungu, wangapi miongoni mwetu ambao Mungu amekufunulia fulani ndo anakusumbua, jirani yako ni mchawi na unamuombeaka? Apate maombi, Mungu moto aunguze aanguke. Hapana hiyo. Au atajua kama ni mtoto wa Mungu avunjike mguu. Hapana, mbele kabisa. Muombe Mungu, anafanyaga biashara hapa, msaidie afaulu Mungu, watoto wake wanasoma kule kule, sijui kama Eldoret kule, wasaidie Mungu apate. Unaomba kutoka moyoni. Eti hivyo ndivyo sasa utakuwa sasa katika hali ya kupata title ya kuitwa mwana wa Mungu aliye juu.
Kabisa. Amen. Ndio. Na ni manufaa zile.
Ndio kupewa haki ya kupewa hiyo titre ya mwana wa Mungu aliye juu.
Amen. Hata
Wengi si wana wa Mungu friend. Watu tu wanajiita, wanajitapia Mungu, lakini hawako watoto ya Mungu.
Kabisa. Kujitapika. Kuona wengine kama hawakufai.
Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, hunyeshea mvua yake wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda tu wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo?
Amen.
Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu. Afrere tu ndo unakuwa nasalimia wale mapagani, mimi sikuwa nasalimia frere. Mimi mtu nikishamwona kuna miniskirt siwezi kumsalimia frere.
Ulikuwa wewe minister. Ulikuwa alikuwa ataka kutola hata.
Wewe haukuwa na miniskirt wewe. Wengine walikuwa wanavaa makaptula frere.
Ndio.
Dada huko na kaptula, ndio mlikuwa mnakaa nazo. Mafrere ba kaptula vifua wazi. Mimi niliona mtumishi wa Mungu mmoja, sitataja, alikuwa ana mchana ndugu, anakaa mkaputura kifua wazi mbele ya watoto wake wasichana wakubwa, na anasoma Biblia na vimba, anasoma Biblia. Ndio tulikuwa.
Kwa shida habari. Hakukuwa shida habari.
Sasa wewe unaamkia tu bafrere pekee.
Kwenye mlango wa Sodoma.
Unakuwa unasalimia tu ndugu pekee, wengine huwezi kusalimia. Unafanya nini cha ziada?
Ufarisayo.
Si bamalaya wanasalimiaga wamalaya wenzao, wakunywa pombe wanasalimia wenzao. Sasa wewe pia unasalimia Mkristo mwenzako, nini cha ziada unafanya tofauti na wale wengine?
Ni fileo. Kuma ya mwezi. Yaani mwingine ile fileo ya kutalana.
Ngapi tunakuwa tunasalimia kila mtu? Unasalimia kila mtu. Hata unakuta hata mkunywa mfuta bangi unamsalimia kwa heshima.
Moli moli. Moli hawa hivyo. Hapo.
Mungu akubariki tu kama unafanyaga hivyo. Hey.
Sio kaka.
Salimia kwa heshima. Ni watu pia ambao Kristo aliwafia msalabani. Oh, Mungu atusaidie.
Tusaidie sana.
Tena sana. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndio huduma tuko nayo, tuko na huduma ya ukamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Huduma ya ukamilifu. Huduma ya ukamilifu, ndugu zangu. Huduma ya kufanya mambo kama vile Mungu alifanya. Tuangalie kidogo katika ujumbe wa Jesus keeps all his appointments. Nafikiri imeshatafsiriwa. Kwa maana wangesema Yesu hutunza malako yake yote. Yesu hutunza malako yake yote. Ndio Wakongomani wanaweza kusema hiyo.
Hiyo ilihubiriwa 64 mwezi wa 4 tarehe 18 jioni, 64 mwezi wa 4 18 jioni. Tunaanza paragrafu ya 135 143. Sema iko kwa Kiswahili, somea
Basi alipozirudisha, kuna kitu fulani kilichoendelea kuzungumzia moyo wake.
basi. Ndiyo.
Lakini hivi ungemwacha aketi pale mchafu namna hiyo?
Nabii anasema habari za dada yetu Martha, wakati alipoenda akiwa bado malaya, anaenda katika nyumba ya Simoni Mkoma, amekaribisha Yesu bila kumpea maji, bila chochote. Ndani ya moyo wake kitu kikaanza kusema, na wewe pia utamwacha Yesu hivi bila kumhudumia kabisa akiwa mchafu? Ndugu na dada, wewe unaweza kumwacha Yesu akae mchafu bila kumhudumia, bila kumletea maji? Huduma yake ni gani? Watu wakutukane na wewe ufurahi. Ndio kusafisha miguu ya Yesu. Hapana kuruka ruka hapa. Nabii anasema nimeona wachawi wakiruka na wanatabiri katika roho. Hiyo sio huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu hiyo tumeona hata hapa. Tumeona mamwizi wanaruka hapa. Tumeona bandugu wanakunywa pombe na anakuja ngoma ikipigwa tu vizuri hapa tu, mtu anaanza na ametoka kunywa pombe. Hiyo iko huduma ya Mungu. Wakati unauziwa na kunenewa kila neno na unafurahi, unaosha miguu ya Yesu. Unaosha miguu ya Yesu. Yule dada roho yake ikaanza kusema hivi tu nimwache akiwa na uchafu na mimi nijikaze? Hapana, haitawezekana. Nitakubali kutukana kwa ajili ya Yesu. Hiyo ni version nyingine ya huduma ya mwezi. Mungu atusaidie sana.
Ungemwacha mtu pekee ambaye anaweza kuziondoa dhambi zako
Hivi kweli huyu anaweza kuondoa dhambi zangu? Na ameniomba tu nitukane na ninyamanze. Hivi kweli nitang'ang'ana tu nikujibujibu watu na huko ashaniambia ninyamanze na nifurahi? Na yeye ndo ana uwezo wa kuondoa dhambi zangu.
aketi mchafu wakati ambapo unaweza kumhudumia?
Wakati niko na sehemu ya kumhudumia.
Kwa hiyo anajiambia, ajue asijue, ninaenda.
Akajiambia ajue asijue, mimi yeye Yesu ajue kama nilimhudumia ama asijue kama nilimhudumia, nitaenda hata hivyo.
Basi akashuka kwenda barabarani na kuingia dukani ambamo mna maskini jamaa mwenye pua iliyopinda ameketi pale.
Na. Frère Branham alipoangalia mwiyo duka kule nyuma kule, akaona mule duka mlikuwa jamaa alikuwa na pua limepinda. Macho ya ndugu yetu Branham tai. Akaona mpaka vile dada Martha akaenda kwa duka, akaona mwenye alikuwa anauza duka alikuwa na pua inapinda. Ushawahi kusikia wapi hivyo? Mtu anahubiri Marekani na anaona kule Yerusalemu miaka 2000 iliyopita mtu mwenye anauza duka ako na pua limepinda.
Na vema, wataka nini hapa?
Ule jamaa akamuuliza, unataka nini hapa kuduka yangu?
Akasema, ninataka marimari yenye maramu mazuri kuliko yote ulionayo.
Nataka marimari mazuri ambayo ina parfum mzuri kuliko yote yenye uko nayo.
Siyo ya bei ya chini zaidi, nataka iliyo bora kuliko yote.
Sitaki ile ya bei ya chini. Nataka ile ya bei ya juu sana.
Alikuwa na sababu maalum.
She had a special reason. Alikuwa na sababu maalum kwamba nataka hii mamlamu ya bei kubwa imwagiwe kwa miguu ya Yesu. Nataka kumfanyia Yesu huduma. Naam.
Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya.
Hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya. Wakati mwingine tunakubali kuvuja damu ili tumfanyie Yesu huduma. Yesu akasema mwenye yuko tayari hivyo hana haki ya kuitwa mwanafunzi wangu.
Naam.
Inatupasa kumpa chetu kilicho bora kuliko vyote.
Lazima tumpe kilicho bora kuliko vyote.
Kila kitu tulicho sisi.
Kila kitu tulicho tumpe.
Amen.
Ile kiburi yetu. Mimi, balikuwa mimi ndo mimi, tumpe yeye. Ndio vitu vinatusumbua frère. Mtu kama mimi tu hivi ndo wananisimamisha mkanisa, mtu kama wewe uko nani? Dada unasinzia sana. Tumupee yaliyo bora yetu. Kile kingine kihubiri nacho kikasimama hapa, sijui kama mchungaji naye alikipitisha hati pale, kinaanza kutuambia eti tusimame eti tunasinzia. Sasa ndugu, kwani hauwezi kusimama huko na? Uko na nini? Uko na mapepo tu ndio yenye uko nayo. Sasa uko na nini? Kwa nini hauwezi simama? Kama Yesu alikuwa anasimamishwa, wewe uko nani? Bartimayo alimsimamisha Yesu. Alisimamishwa mara mingi. Wewe uko nini? Si mimi nikishaamua kwenda hivi sipendaki tena watu wale. Kama wakati nilikuwa pale mbona hawakuniambia? Na kwa nini? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pea Mungu iliyo bora yako. Wengine tunaamshwa kwa usingizi tu. Ala, hivi tukumbuke. Usingizi ni haki yangu tu. Lakini unaamuka sema, ai, Yesu tena naomba hii muda yangu tena ya usingizi. Acha nimpee nayo tena. Mpe Mungu iliyo bora yako. Mpe iliyo bora yako.
Maisha yetu ya ujana.
Maisha yetu ya ujana tumpee Yesu. Afrere vijana tunasikia? Maisha yetu ya ujana tumpee Yesu. Hapana kumaliza ujana wote mvuguruguru na ukakamavu. Tushaambiwa kuanzia miaka tuliwaambia hapa miaka ngapi mpaka ngapi yenye mtu anapaswa atumikie Mungu vizuri.
21 kushuka.
Tuliambia Tusema miaka ngapi? Usifike hiyo miaka kabla utanitumikia, hujakuwa na uhakika hivi nimeshika laini ya kutumikia Mungu. Yaani hakikisha haujafika miaka 22 na hujashika laini ya kumtumikia Mungu. Sasa ndugu na dada ambao umeshapita hiyo miaka na unafanya fanya bado vuguruguru, bali sema pua inapanda, shauri yako. Your youthful life, maisha yako ya ujana unapaswa umpee Mungu, uhakikishe Mungu wako nayo. Wengine wameshachelewa ndugu. Sasa ndio ungepaswa sasa kufanya ile Mungu sasa Mungu hata kama nimechelewa. Si unaona kama mtu akichelewa sema kwamba tulishafunga mlango eti kama mwezi kusema tumekataa mzee. Wewe enda unanisumbua sasa baba. Angalia mimi nimeacha watoto wako nyumbani. Tafadhali baba, nionee huruma. Umeshapita, umechelewa tena unakuja na pua mbele kama ile nabii anasema hutaki kusikia. Hautaki kuomba neema. Umri wetu wa ujana nini ingine?
Sio kungojea mpaka tutakapokuwa wazee na tunakufa.
Usingojee mpaka uzeeke frère. Tuko mbele ndo nitakuwa vizuri ndugu, lakini Mungu anataka umri wako wa ujana mpe Mungu. Hapana kupeleka wote kukasirika kasirika ovyo ovyo. Sikia kuna ndugu atasimama hapa.
Tumpe yeye kilicho bora kuliko vyote.
Tumpe yeye kilicho bora Kuliko vyote. Hiyo ni kumtumikia yeye.
Na hapo akapata yaliyo bora kuliko yote.
Huyu mwanamke naye akapata yaliyo bora kuliko yote. Mnajua aliambiwa nini?
Nenda, dhambi zako zimesamehewa.
Alipewa iliyo bora kuliko yote.
Hata zikiwa nyingi lundo.
He went up.
Akaenda hapo, kasema, hebu tuone ni pesa ngapi hizo? Unazo hizo fedha? Kwanza yeye alimjua pia. Kwa hiyo akasema, naam, alikuwa na fedha.
Naam.
Hivi unayempelekea wapi haya?
Ule muuza nani akasema, hey, mama, uko na hiyo pesa ya kununua hii mafuta kabisa? Eti niko nayo. Unanunulia nani mafuta ya bei kama hii?
Nimeyanunua kwa haja maalum.
Eti nimenunua kwa haja maalum. Naam.
Kwa hiyo anapanda kwenda. Sasa hana mwaliko.
Naam. Hana.
Lakini ataingiaje? Lakini kwa namna fulani, kama ukitaka kumhudumia Yesu, atakufanyia njia ya kuingilia.
Naam. Amen.
Yeah.
Ule mwanamke akasema sasa nitaingia aje na sina mwaliko mule ndani. Lakini Njuma anasema kwamba kwa namna fulani kama uko na njaa mingi ya kumtumikia Yesu, ya kumhudumia, atafanya mlango umhudumie. Naam.
Kwa njia moja au nyingine akaingia.
Naam. Naam.
Basi huyo hapo Yesu ameketi pale bado.
Ndiyo.
Basi ilitokea aliwazia wakati alipoingia mle, moyo wake ukidundadunda upesi sana.
Huyu dada.
Lo, jamani, vipi kama ikitokea kuwa hata niruhusu?
Jamani, kama nikitaka kwenda hivi na akikataa nitafanyaje?
Kuna mambo mengi sana ya kuwazia.
Naam.
Vipi kama angekuja huku na kusema, aisee, ewe mwanamke mchafu, unafanya nini hapa mbele zangu? Hivi hujui kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Haikupasi kuwa hapa mbele zangu? Moyo wake ulikuwa karibu kuzimia.
Akaanza kuwaza hivi, vipi kama nikifika tu mbele zake na niambia wewe mwanamke mchafu rudi, nitafanyaje? Vinawaza vinapita mwakili yake. Naam.
Naye akawazia, nifanye nini?
Akawaza.
Lakini sina budi kwenda kwake.
Lazima niende tu kwake. Naam.
Siwezi kupitisha wakati huu.
Siwezi kupitisha muda huu.
Hii huenda ikawa ndiyo nafasi ya mwisho nitakayokuwa nayo, na huenda ikawa yako pia.
Ndiyo. Na wenda ikawa yako ya mwisho pia, ndugu dada. Hiyo kiburi angusha chini, frere dada. Enda kumhudumia Yesu na madamu bora ulionayo.
Akaangalia chini, ndipo moyo wake ukaanza kuvimba.
Kaangalia chini. Naam.
Alijua alikuwa mbele zake.
Naam.
Kuna jambo linalotukia unapofika uweponi mwake.
Amen.
Amen. Akaona machozi yakianza kutiririka mashavuni mwake.
Akashangaa tu machozi yanaanza kukuja tu mashavuni mwake na hajayaita. Eti kuna jambo linapotukia mtu anapokuwa katika uwepo wa Mungu. Na Mungu anisamehe sana. Mungu, siku ingine na Mungu na kanisa mnisamehe. Pigana kabisa. Na Mungu alisamehe. Na watu wangesema amen. Unasema amen ya nini? Ulisikia nini? Amina ni hiyo iko kweli. Sasa iko kweli ya nini zaidi na hujasikia kitu kilisema? Na Biblia inasema kuna jambo fulani mtu anapoingia katika uwepo wa Mungu, huyo mwanamke alishangaa tu machozi iko machafu imejaa machozi. Hakuelewa yalikuja namna gani. Alikuwa katika uwepo wa Mungu.
Naye alikuwa amesimama pale anatetemeka, akiwa na chupa hii mkononi mwake.
Alikuwa anasimama pale shaking, yes. Naam.
Ndipo akaanguka miguuni pake,
Akaanguka miguuni pake, akaanza kuwaza, hata siwezi kumwangalia,
naye akawaza, siwezi kuangalia juu, mimi nina hatia sana na ni mchafu
nina hatia sana na niko mchafu, hata siwezi kumwangalia hata hivi. Akaanguka tu na kawaza, sita hata muangalia kwa uso. Anafanya huduma kwa Yesu.
Yeah.
Niko na hatia mingi na niko mchafu.
Hiyo ndo njia ya kumhudumia Kristo, kujua kwamba wewe si kitu, mimi si kitu mbele za Bwana, bali ni yeye.
Siwezi kuangalia juu.
Siwezi kuangalia juu.
Kwa hiyo akaanza kulia.
Akaanza kulia.
Yakaanza kutiririka miguuni mwake.
Akaanza kulia na yale machozi kwamba yalikuja tu, alikuwa anashangaa yanakuja tu na inaanza kutiririka kwa miguu ya Bwana Yesu. Naam.
Naye akaanza kuiosha.
Naye akaanza kuosha hiyo miguu ya Bwana Yesu bila hata kumwangalia,
namna hiyo, kwa mikono yake, kuipangusa, akijaribu kuyapangusa machozi miguuni mwake.
kwa mikono yake kuipangusha, Naam.
Na kuiosha miguu yake kwa machozi yake.
Ndiyo.
Na baada ya kitambo kidogo hakuwa na taulo ya kuipangusa miguu yake.
Hakuwa na taulo
Kwa hiyo nywele zake zilikuwa zikining'inia chini. Naye akaanza kuipangusa miguu yake kwa nywele zilizokuwa kichwani mwake.
Amen. Akachukua nywele ambazo zilikuwa kwa kichwa yake akaanza kuzipanguza miguu yake. Frère Branham anasema hapa chini, enyi wadada ambao mnapenda kukata nywele na kuzifanya fanya kama nywele za tuseme zilikuwa zimesukwa, zingeweza kupanguza miguu ya mtu chini? Hata si kwamba hata zitafika aje mpaka zifike chini. Zitafika. Ile kuinama hivi analia machozi na nywele mpaka zikafika mpaka kwa miguu ya Yesu. Bwana Yesu atuonee huruma. Mungu atukumbuke ndugu na dada. Tuko tayari kumhudumia Yesu? Ndugu mmoja katika roho akaimba, nani ni wa Yesu na amtumikie. Eti nani ako tayari kumfuata Yesu katika nini?
Mateso.
Katika mateso. Nani ako tayari kumfuata Yesu katika mateso? Nani hapa ako tayari kumfuata Yesu katika mateso? Ulio mimi ni wa Yesu. Ni huduma ya Yesu, ni huduma ya mwezi, kuonesha kila sehemu ya Mungu. Kama ni nguvu zioneshe, kama ni upole onesha, kama ni ukimya onesha, kama ni amani onesha. Ndio huduma tuko nayo leo. Yakini ya 62 12 30 jioni, asubuhi samahani. Yakini 62 12 30 asubuhi, paragrafu ya 333. Kiswahili nadhani haina maparagrafu. 332. Juma anasema listen. Hiyo yenu ya Kiswahili kuna paragrafu 332. Haina, yes. Listen. Sikiza. I want to tell you something. Nataka kuambia jambo fulani. Na Biblia inasema he had a purpose in saving me. He had a purpose in saving you. Na Biblia inasema kwamba sikiliza, Mungu alikuwa na sababu, alikuwa na lengo la kukuokoa. Na alikuwa na lengo la kuniokoa na mimi. And I'm determined by his will to do it, not to add to it or to take away from it. Na mjumbe anasema kwamba na nimeshawishika ama kuyakinisha kwamba nitafanya kile ambacho alikusudia kwa ajili yangu. Kama alikusudia nipite kuteswa na kutukanwa, nitahakikisha nimekubali kupita hiyo njia. Hiyo ni huduma namtolea Mungu. Revelation 22:19. If you want to put that down. 22:19 ya Ufunuo, kama utataka kuandika hilo. All right. Whosoever take away, I'm determined. Atakayeliondoa mimi nimeshawishika. I'm fixed to leave the church and you know that. And so I'm determined just to remain with the gospel as long as I live. Sema kwamba nimekusudia kuacha kanisa na mnajua hivyo, Na nimehakikisha nitadumu na Injili maadamu naishi. By the help of God.
Kwa msaada wa Mungu.
Ha.
Kumbuka. Hapa pana neema.
Naam.
Kulikuwa na mamilioni wakifa katika dhambi.
Yes.
Aliponiokoa. Mimi nilikuwa nani?
Nabii anasema kwamba wakati watu walikuwa wanakufa katika dhambi mamilioni, akachagua kuniokoa mimi.
Kwamba angeniokoa?
Mimi ni nani?
Alikuwa na kusudi katika kuniokoa.
Ndugu nabii anatuambia kwamba ili atuokoe, akutoe miongoni mwao wengi, alikuwa na kusudi la kukuokoa. Tunakubaliana hilo?
Nami nimeamua kutekeleza kusudi hilo.
Na mimi nimekubali, naamua kwamba hilo kusudi lazima litimie kwa maisha yangu.
Sijali.
Sijali.
Labda mwisho wangu waweza kuwa karibu sana sasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hata iwe nini, bado nimetia nanga.
Endelea.
Haijaibadilisha kamwe.
Nimetia nanga, haitabadilika. Naam.
Bwana Isler akaniambia siku ile akitembea barabarani, akasema, Billy, katika matatizo haya yote ulishikilia dini yako?
Mtu mmoja alikuja akamwambia, ndugu Billy, wewe hizi shida zote unapitia bado unaendelea kuamini Mungu na kwenda kanisani. Mke wako amekufa, mtoto wako amekufa, mama yako amekufa, baba yako amekufa, ndugu yako mwingine amekufa mikono yako, na bado unaendelea kushikilia hii dini.
Nikasema, la Bwana, ilinishikilia.
Nikasema, la Bwana, Sio mimi naishikilia hii dini, ndio inanishikilia. Amen. Si kwamba naishikilia dini yangu. Ndugu Mila anasema is Aila anasema dini ndio inanishikilia.
Unaona?
Naona?
Unaona?
Naona?
Nanga yangu ilinishikilia.
Nanga yangu ndio inanishikilia, sio mimi nashikilia nanga.
Sikuishikilia kamwe.
Sikuishikilia kamwe.
Ilinishikilia.
Ilinishikilia.
Siwezi kuishikilia.
Siwezi kuishikilia.
Haiwezekani kamwe kufanya hivi.
Mimi siwezi kuishikilia.
Lakini inanishikilia.
Lakini nanga inanishikilia.
Hivyo tu.
Amen. Hiyo ni huduma ndugu kwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Tunashikiliwa na hii nanga. Hivyo tu. Yes.
Alikuwa na kusudi katika kuniokoa.
Naam.
Kulikuwa na mamilioni katika dhambi nilipomjia.
Ndiyo.
Lakini aliniokoa.
Ndiyo.
Alikuwa na kusudi katika kufanya hivyo.
Alikuwa na kusudi katika kufanya hivyo. Kulikuwa mamilioni ambao walikuwa katika hali ya kufa, lakini alichagua tu kuniokoa mimi. Alikuwa na kusudi la kuniokoa. Bwana Yesu atusaidie. Alikuwa na kusudi la kuniokoa. Kama tunaweza kuangalia katika Mungu akilikamilisha kanisa lake 54 12 mwezi wa 4, samahani, 52 12 mwezi tarehe 4, 54 mwezi wa 12 tarehe 4, paragrafu ya 10 12. Mungu ndo anatushikilia ndugu dada. Amen. Ndio maana unaona mtu anaweza kuwa anapitia, anakuja kanisani tena bado nafurahi sana kanisani kati ya watu. So ndugu, mbona anakaa hivi, kuna nini? Dini inanishikilia ndugu. Hakuna vile naweza kufanya kitu kingine zaidi hapo. Inanishikilia. Sio mimi naishikilia. Ukishikilia utashindwa. So when God has anchored his love in the human heart, wakati Mungu ameweka upendo wake nanga ndani ya moyo wa mwanadamu, there is something, kuna jambo for a personal testimony, kuna jambo kwa ushuhuda wa kibinafsi. If I'm condemned when I walk up before the judgment seat of God at the end time, ikiwa nitahukumiwa kwenye kiti cha Mungu cha hukumu siku za mwisho, if it's planned that way, ikiwa Mungu amelikusudia kwa njia hiyo, and I have to stand in his presence, na ikiwa itanibidi kusimama katika uwepo wake, And he points his majestic finger at me and say, na akielekeza kidole chake cha kifalme kwangu na kuniambia, depart from me, ondoka kwangu. If I keep this same attitude that I have now and I be in the hell, I still love him. Ati kama anaweza kuelekeza kidole chake cha kifalme kusema wewe ondoka, sikujui wewe. Na ikiwa nasikia yale ambayo naendelea kusikia hapa kumpenda yeye, eti hata kuzimu nitakuwa kule kuzimu, watu naendelea kusikia kumpenda na kuzimu kote. Unaona huduma ya mwezi? Unasikia we dada eh? Tulikuwa tunasema nini? Tulikuwa tunasema no, amen. Sasa tulikuwa tunasema nini ya kupigia amen? Mungu atusaidie sana. Ulipigia nini amen? Ndio ile tulisikia siku moja mtu mmoja mkanisa, mtu anasimama tu, mwenye yako tayari kutoa milioni 10 kwa ajili ya kusaidia kanisa asimame. Anasema amen, mtu anasimama, watu mikono kwe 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 kwe. Kumbe anatoka kumsingizi, ajua alikuja kusikia tu asimame. Asimame. Watu makofi kanisa lote, anasema upeni fulani Mungu kwa. Anashangaa watu wananifurahia nimefanya nini? Kwa kanisa lote wanaangalia sababu wa kupiga vigelegele. Mungu ambariki ndugu. Kuja kuambiwa habari eti ulijitoa milioni 10 kuweka. Sema hapana. Kumbe alikuwa anasinzia, kusikia nini nilikuwa nasema. Ndio hiyo mnakuja amen. Haujui amina ni ya nini ulipigia. Tuliambiwa wachawi waseme amen, watu amen. Hizo ndio vitu yani mnapiga piga amen. Amen maana yake itakuwa iko hivyo. Iko hivyo nini yenye ulisikia? Sasa wasema iko hivyo na wenye hujasikia sema iko hivyo. Wachawi waseme amen, sema ni kweli mimi niko mchawi. Ndio maana yake. Na iko kwa mara moja friend, ibada mbili zote.
Ile mbegu ya hasira.
Tena tena machawi tena wapiga amen. Tukakaa chini na mchungaji mapema na hata tulikuwa na watumishi wengine tunasema friend, hivi vitu hivi mara mbili yote mtu anataka kupiga amina tu. Kuna kilindi hapa ndugu. Kuna kilindi hapa friend. Ange friend. Kama ukute tu mbegu ya shetani iseme amen, na unaamuka tu amen. Friend, hata kama ni usingizi ndugu, Mungu atafunga hiyo kinywa. Mungu atafunga hiyo. Kama wewe. Amuka kwanza usikie venye inasemwa kwanza. Yenye mlisemea amena inasema hivi. Kama Mungu anaweza kujikuta siku moja siku ya hukumu mbele yake, ananyoosha kidole chake cha kifalme na niambia ondoka kwangu sikujui wewe. Na kama bado naendelea kuhisi hivi kwa ajili yake, hata kuzimu kwenye nitaenda, nitaendelea kumupenda. Useme sasa amena sasa ya mzuri. Nitaendelea kumupenda na kuzimu. Sasa hapa kuna watu hawajakuwa kuzimu na hawamupendi tena Yesu.
Hapo sasa. Ndio maana hakuna amani.
Hawajafika kuzimu. Ingali tu shida budogo budogo, matatizo kidogo, sijui kati nini, mtu ako hoya yako mkanisa kama mwenye anakasirikia kanisa lote.
Yesu imemkosea.
Ndio huduma ambayo tuko tunaonesha watu leo. Msichana anataka kuolewa na angalia angalia na kapoa kapoa, hakuna ndugu mwenye anatikisa. Wakiona mtu anakuja pale anafikiria kwamba ndugu alikuwa mwenye ofisi ya mchungaji, wewe ataleta ujumbe. Hakuna ujumbe unaleta pe. Sasa dada, tunataka kuona sema sifa kwa Yesu hivi, mtu anasema dada, siku hizi unaomba. Mchungaji anakuja kuniambia tena hivi. Mungu atusaidie sana. Mimi nilikuwa nafikiri sana nataka kuniita, niliona ndugu aliingia mule. Na tulikuwa tunamuuliza kama na yeye anaomba. Mungu atusaidie sana. Mungu atuonee huruma.
Sasa mtu tayari angali hapa duniani hivi alishaanza apende hata mtu anaanza kupiga tu ile, yani hana. Kuzimu kweli utaweza wewe? Utakuta pale. Mseme amen, mseme nyinyi, lakini sisi wengine tuko hapa tu. Yaani mtu anachoka. Nakuja kusindikiza wengine. Mimi niko miongoni mwa wale ndio wanasema na nikiishi au nikufe, wewe Mwokozi wangu, kaa tu na mimi tu. Nizeekee hapa mpaka hivi zifike. Wewe Mwokozi wangu, kaa tu na mimi. Leo nilikuwa naongea mtoto wa Mungu mmoja alinifurahisha sana. Ananiambia, mchungaji, mimi hata kama Mungu atanikuta hivi vile niko tayari.
Shida iko.
Na niko unaona kuna ile mtu anasema kama ya kufurahisha, na kuna ingine mtu ana maana ni it's a hope. Ni nini? Ni kiapo.
Mungu ampe neema. Ampe neema.
Ya Mungu, nikasema nitakuombea Mungu akusaidie.
Ampe neema zaidi. Neema iongezeke.
Sisi tuko hapa tuishi ama tukufe, tuko na Yesu tu.
Yes. Kama iko mwamba
Chochote kitakachokuwa tuwe tu ndani yake tu.
Kuna mara nyingine.
Kwa sababu hakuna vile tunaweza kufanya sawa kama Yesu umefanya hivi na mimi nitaamua, utaenda kukufa tu bure. Utakufa kimwili, utakufa na kiroho.
Unajinyonga hiyo, unajinyonga kama Linda.
Kwa hiyo tunakaa tu ndani ya Yesu. As long as tunajua kwamba hivi Mungu ananijua, eti ananijua. Ananikumbuka, ananikumbuka. Akikuja atanipeleka, basi inatosha kwa bibi harusi.
Acha Iskariote.
Mengine yote yakuja ama yaende. Mora tu atakuja kunichukua. Basi.
Inatosha sana.
Amen. Juma anasema, and he is just have deserved to go there at the first place. Nabii anasema kwamba atasema kwamba haina shida, nilijua kwamba nilikusudiwa kwenda kuzimu kwa kuanzia tu.
Sasa shida iko wapi?
Hakuna shida.
Kama Mungu alitendea hivi.
And if I knew that I was going to be condemned and not now that I would be condemned at the end, after I've worked for him 100 years from now, I still desire to work for him.
Amen.
Na nasema kwamba nimtumikie miaka 100 na alafu Mungu anifunulie kwamba ye Abraham, wewe utaenda kuzimu, eti mimi nitaendelea kumtumikia tu.
Yes. Sasa iko shida wapi? Namna hiyo ni kumtumikia tu.
Na ashanifunulia wewe utahukumiwa. Sema sawa, acha nihukumiwe, lakini nitahukumiwa nikikutumikia.
Kabisa. Namna hiyo. Tumeona.
Mnaona huduma yanyu?
Amen.
Eti Mungu amenifunulia mimi nitahukumiwa hata nifanye nini? Wewe hauko mteule. Sema sawa, Mungu nashukuru kwa sababu ulipendezwa mimi nisiwe mteule, lakini hata hivyo utanikuta na kutumikia.
Ilibidi na
Angalia hali hiyo.
ili pasayo Mungu.
Mtu tu akikosa kukula tu, hata kupiga makofi mkanisa makofi inaanza kukosana, mtu hajakula tu. Makofi ishaanza kukuacha. Amen.
Hata kuja kanisa.
Wengine hata ndugu ni shida.
Ibada inaharibika hivi.
Wengine mtu anakasirika, unaona anakasirika. Waenda uliza mtu baada kuna shida, eti hakuna shida.
Hajakula.
Sija au chakula.
Hiyo.
My goodness.
Na chakula iko nyumbani kutoka hapa ataenda kula. Chakula iko na mmoja. Mtu ako hoi.
Mungu atusaidie sana. Nabii anaanza, if there would be no heaven and if there would be no reward, I will still want to be a Christian.
I love
Nabii anasema hata kama hakutakuwa mbingu na hakuna malipo ambao Wakristo watapewa, mimi nitafurahia kuwa Mkristo.
it. Hakuna thawabu.
Nitapenda bado kuwa Mkristo.
Si nini?
That's right, hiyo ni kweli. It's just such a perfect satisfaction. Na inasema kwamba ni hiyo hali ya kuridhika kukamilifu. Something just that peace that passes all understanding. Ni jambo fulani, ni amani inayopita ufahamu wote.
Ufahamu.
And I wouldn't trade it for nothing. Siwezi kuibadilisha na chochote. I've tried everything That I was big enough to do. Nilijaribu chote ambacho niliweza kufanya vizuri. And a lot of things I wasn't big enough to do. Na mambo mengi ambayo sikufaulu kuyafanya vizuri. I tried anyhow. Hata hivyo nilijaribu. But I never met anything that filled me so perfect. Lakini sijawahi kutana na kitu ambacho kimeniridhisha sana. And nothing had ever touched that boundaries until one night Jesus came in this poor Irish heart of mine. Na sijawahi kufikia mahali ambapo nasikia kuguswa isipokuwa siku moja ambayo Yesu aligusa mipaka ya moyo wa huyu maskini Muirish, mtu ambaye toka kule pande za Uingereza. If it made a different person out of me, see, na ikanifanya kuwa mtu aliye tofauti. If I tonight preached and 1,000 people got converted, or let's say 1,000 people had died with the aspiration of God 50 years ago, and they rose up tonight, and I was dying, and I say, Brother Branham, don't trust it, it's false, get away from it, trust something else. Na Biblia inasema kama nitaweza kuhubiri na watu 1,000 waokoke, hata tuseme watu 1,000 wafe miaka 50 nilipokuwa nikihubiri Injili, alafu siku moja wafufuke na mimi ninakaribia kufa, alafu wakuja wananiambie, ndugu Branham, usiamini hichi kitu ni cha uongo, achana nacho, amini kitu kingine tofauti. I will still say, let me die believing on the Lord Jesus Christ. Nitawaambia wale watu ambao wamefufuka kwamba muniache tu niendelee kumwamini Bwana Yesu Kristo, nikufe nikimwamini.
Amen. Amen.
For something actually happened in my life, kwa sababu jambo fulani hakika lilifanyika ndani ya maisha yangu. Huduma hiyo.
Amen.
If I prayed tonight in the healing line for 1,000 people, and in the morning all 1,000 of them was dead, tomorrow night I would be praying for the sick just the same. Kama nitakuwa naombea wagonjwa watu 1,000 na kufika asubuhi wote 1,000 niliowaombea wote wamekufa, asubuhi inayofuata nitaombea wengine wagonjwa. Never move my faith. Haitatikisa imani yangu, because it isn't what my result is, it isn't what dash, it's what God word teaches. Sio kile matokeo yangu yalikuwa, ni kile neno la Mungu linafundisha.
Amen. Amen.
What makes it truth, ambalo linaifanya kuwa kweli. That's right, hiyo ni kweli. God said so, that's settled it. Mungu alilisema, hilo linatosha. Amen. Nitawaza huenda watu wale hawakuwa na imani, au huenda mimi nilikuwa makosani mahali, au hivyo tu, lakini haikuwa kosa ya Mungu, kwa sababu Mungu ukweli, Mungu daima ni mkweli na mkweli daima. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama itafika mahali ambapo unaomba, unaomba na hujapona, unaombea mgonjwa na anakufa, wewe tena utaombea mgonjwa mwingine kesho yake? Bwana Yesu atusaidie sana. Huduma yetu ndugu zangu ni kufanya kile Bwana Yesu alifanya, kuishi kile Bwana Yesu aliishi, kutenda kile Bwana Yesu alitenda, kusamehe vile Bwana Yesu alisamehe, kuhurumia vile Bwana Yesu alihurumia. Hiyo hapo huduma ya bibi harusi. Mungu atusaidie sana. Acha kwa tusimamie pale, tuende mbele za Mungu, tuambie Mungu, nisaidie kuishi neno lako, niwe na maisha ambayo itakuwa na sehemu ya huduma hiyo. Amen. Watoto wa Mungu, siku hizi shetani analeta hali za watu kuvunjika mioyo kwa vitu vidogo vidogo, hakuna maana. Mapepo tu ndugu dada. Hakuna kitu kitaridhisha wewe kama si kupata Yesu Kristo. Hakuna frere, hakuna dada, hakuna ndugu. Si Mungu, siku nitaoa hivi sasa, Mungu ndo nitaona Mkristo wangu itakuwa mzuri. Bongo yako. Siku unaoa ndo Mkristo yako inaingia sasa mzani mkubwa. Hivi kumkamzani kafadhali kale angaa Mungu anaangalia neema. Anaona tanga. Ukioa ndugu dada, hawa ndugu hawa wanaelewa hii lugha inasema. Nyinyi hamjaelewa. Nyinyi hamjaelewa.
Unasema kwa wazee wanasemaga tu wanatutishia hata kifo ya wengi ni harusi. Karibu. Mungu atusaidie sana. Utaelewa. Tuko na ndugu unaweza kuambia ndugu unasemaje hivi baba? Nakwambia ndugu, to be frank. Bora mtu angekuwa mseja. Tuko nao. Kuna wadada nao tukiuliza dada unaona kuwa mseja na kuwa nasema ndugu, Yesu akinikuta nikiwa wangu mseja, naona tena mbinguni tushwa. Kitu kama hiyo ndio nasema kwamba mpaka hivi nasikia hata upendo wa Mungu wote imeisha kwa sababu sijaoa ama sijaolewa. Afrere, uko na shida gani? Uko na shida gani? Nani amekuloga? Afrere masoko huyu mtu unaweza kumshauri kabisa, huyu mtu utamshauri nini? Amen. Kuoa. Sawa? Kuna wengine tutasema tupinge ndugu. Tupinge ndugu. Ukioa hivi hii ofisi tunafunga hakuna wewe usikujage hapa. Usifikake hapa. Si umepata kile ulikuwa unatafuta? Dada umeolewa ete. Si ndio ulikuwa unatafuta hii? Mpaka ulikuwa Mkristo ulikuwa unaanza kutembea tembea kama vile mwenye mpaka sijaolewa Mungu. Mwendo ulikuwa umepunguka. Si umeolewa? Hapa ofisi, si mlango wa mbinguni uko umefunguka. Basi ofisi yangu tunafunga, wewe hakuna pale. Muone vile watu watakosa amani. Baba Fred, nyinyi mnagusa kobe nyuma nyinyi. Mwache hiyo. Mungu asaidie. Mnagusa kobe ndugu. Ni shauri yenu. Penda Yesu. Hakuna kitu kinashinda kupenda Yesu. Hakiko hautakipataka. Frère, kabisa ni hivyo frère. Hao vijana hawaelewi hivi vitu. Hawaelewi hii lugha. Hao watoto hawaelewi hii lugha. Penda Yesu, furahia Yesu wakati ukiwa kijana frère Sempo. Ndugu mnaonaga hivi nakuaga hivi mkiwaji siku nitaoa ndio mtaonaga hivi cheko yangu. Hautachekaga mpaka utaenda mkaburi. Wewe anza kucheka saa hii. Tujue ndugu anachekaka huyu. Alafu jambo likitendeka sema kwa tangu wakati fulani cheko ilikatika, tuwe na ushuhuda angalau. Sasa kuna mtu anaweza kusema huyu ndugu tunamjua akiwa mseja, alikuwa na cheko, lakini tangu hapa cheko iliisha, angalau tuwe na historia. Unangojea huko. Tunaelewa kuna kitu kimefanyika. Amen. Tupende Mungu. Badala tupende Mungu watoto yangu, tupende Mungu, tutumikie Mungu, tujitolee kwa Mungu. Hakuna kitu kina haki ya kuchukua sehemu ya kuridhika kwetu kwa Mungu eti kwa sababu ya ndio maana ndugu sijaridhika niko hivi. Haujajua Mungu vizuri. Haujajua Mungu. Haujajua Mungu. Mtafute Mungu akusaidie.
Kabisa.
Lakini nashukuru Mungu sababu ni njia ya wote. Tutakuwa tunauliza, tushaanza kuulizana wamoja hivi. Tunakuwa tunakutana tunaambia, mzee unaonaje wewe? Ni njia ya wote. Na wewe ni miaka tu miwili mitatu tutakupea na wewe tutakuwa ndugu unaonaje baba? Ile somo tulihubiri 2016 unaonaje? 26 iko aje? Sema mzee. Ka tunaambia watu wasiome kuolewa. Lakini ndio unaona kama hiyo ndio unaona kama vile ndio maisha ndio uzima kwako. Wewe yani kuishi ni Kristo, unasema kuolewa ni Kristo. Na kuoa ni faida kwa kila mseja wa kweli. Tugeuze kwa kila mseja wa kweli. Kuolewa ni faida kwa kila mseja wa kweli. So kama hajaolewa leo mnaona mtu mkanisa kuwe na kaka mtu na Furahia Mungu. Mungu asaidie sana. Furahia Mungu. Ruka ndugu dada. Rukia Yesu. Yes. Hata unaanza kuona mvi zinaanza kuja mpaka kwa makope hivi, hujaolewa ama kuoa. Rukia Yesu. Bwana anasema mimi hata niende kuzimu nitaendelea kumpenda na kuzimu. Wacha duniani sasa.
Haleluya. Mungu akubariki sana.
Na kuambia mbele za Mungu na sidanganya. Na mbele ya mimbara tuwezi kufanya mizaha. Kuna watu wako katika ndoa ndugu, ambayo walikimbia mbio, wakaambiwa na watu kwamba umechelewa, umechelewa, wakakimbia mbio, wanatamani jinsi watatoka mule ndani, imekuwa ni vigumu. Na wakiangalia wale ambao hawajaolewa wanasema yo, wako na neema wale. Hao watu wako katika hii dunia. Kuna watu ambao walikimbizwa mbio ndoa, wanaangalia waseja vijana ambao wanataka sema Mungu wangu, wako na neema wale. Kama siku zile zingerudi, ningempa Mwokozi wangu, nisingezipoteza bure. Lakini imechelewa, ni njia ya no turning back. Mara mingi wandugu kucheza ndoto anaanza kuja mchungaji, ndoa nataka ushasomaka hapa. Afe nishasoma hiyo. Nishaisomaka. Ujue ndugu amegonga mwamba, sasa mzee, hii verse ulisoma, ushaitafakari vizuri, nilishaisoma. Naijua. Naijua hiyo ndoa na talaka vile nabii anasema. Jike mbili na jimbi moja na kundi la nani? Mwanaume anaweza ndugu, nishaisoma. Unajua moto umewaka huko. Amani gani? Mtu anakuja anasema nitaenda kumuonyesha mzee kama hajasomaka hii. Nishaisoma frere. Mungu atusaidie sana.
Yaani wanaandaa somo ya kupelekea mchungaji.
Tushaisoma. Hakuna kitu frere ambacho kinaridhisha ndani ya moyo kama kumpata Yesu Kristo. Amen. Kila mmoja hakikisha umepata Bwana Yesu. Na unapokuwa na uhakika umepata Yesu Kristo kweli kweli ndani ya moyo, maisha yote unayoyapitia ni huduma kwa ajili ya Yesu. Hesabu ni furaha tupu tukiangukia majaribu mbalimbali. So, ni huduma kwa Yesu Kristo. Kama kweli umempata Yesu. Kama hujampata, shughuli yako kubwa mtafute. Kama umempata, akishakuwa ndani ya moyo, maisha yote unayoyapitia jua ni huduma kwa ajili ya Yesu. Na unaambiwa uifanye kwa furaha na kushangilia.
Amen.
Sababu thawabu yako ni kubwa mbinguni. Mungu atuonee huruma.
Amen.
Twende mbele za Mungu. Aona maisha ni yema.